Ikiwa imepita miaka 6 na miezi isiyopungua 8 tangu tukio la kupigwa kwa risasi kwa ndugu Antiphas Tundu Lissu. Sasa siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024 amefika pale jijini Dodoma kwenda kuchukua gari yake ambayo gari hiyo ilipigwa risasi na yeye akiwemo ndani, ambapo takriban risasi 38, ambapo 16 katika hizo ndizo zilizokuwa zimempata na zilimpiga katika sehemu mbalimbali ikiwemo mkononi, miguuni na tumboni, ambapo tukio hilo lilitokea nyumbani kwake Dodoma Area D. Baada ya kupata matibabu ya awali, Tundu Lissu alisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi, na baada ya hapo alisafirishwa hadi Ubelgiji alipoendelea kufanyiwa upasuaji hadi kufikia operesheni 22. Na kwa sasa Tundu Lissu yupo vizuri na ana afya nzuri, anatembea mwenyewe. Sasa nilikuwa nakupa tukio hilo, lakini kubwa zaidi ni baada ya yeye kutembelea pale jijini Dodoma na kuchukua gari lake rasmi ambalo alipata tuseme alipata tatizo hilo la kupigwa risasi, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtazamaji, mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV. Ni kuombe uwe mwanzo mpaka mwisho upate kujionea tukio hili la kukabidhiwa ama kuchukua gari lake. Lakini kingine ambacho kimesikitisha zaidi ni Tundu Lissu kusema kwamba gari lake hilo ndiyo lipo kama lilivyokuwa kipindi hiko baada ya kupigwa risasi. Tatizo ni kwamba namba yake ama plate number ya gari hiyo inaonesha kuna gari ambayo ni hardtop nyeupe inaitumia mpaka sasa, jambo ambalo amelisema Tundu Lissu. Pata kumsikiliza hapa.
Nawashukuru wote kwa kuja. Nawashukuru wote kwa maombi yenu, kwa misaada yenu, kwa kuwa pamoja na mimi miaka yote hii. Hii gari, haya matundu yote ya risasi haya yako hapa kwenye huu mlango peke yake yako, mnaweza mkahesabu, lakini haya maana yake ni matatu kati ya haya yalipiga hapa, piga kwenye
Nyonga.
nyonga hapa, nyingine ilipiga hapa, mkono ulipasuliwa kabisa, unaona. Nyingine ilipiga hapa,
Pole.
unaona. Nyingine imepiga, zimetokea nne hapa. Ndio maana siku hizi nikivaa suruali inateremka.
Pole.
Msidhani napenda, wanahitaji watoto mjini.
Legeza. Legezo.
Inaitwa katakei.
Kata.
Sipendi katakei, lakini imetokana na risasi nne sijui ziliingilia wapi, lakini zilitoka nne
Makalio.
kwenye chini kidogo ya nyonga, smash kabisa nyonga.
Pole.
Nne zingine zilipiga huu mguu.
Pole.
Ndio maana huu mguu ni mfupi kwa sentimita 7 na nauvuta.
Pole.
Risasi nne zilipiga hapa, na nyingine zilitolewa tumboni, na nyingine bado imebaki mgongoni mahali.
Pole. Pole.
Kwa hiyo mkiangalia haya matundu, haya matundu maana yake ni haya makovu ambayo ninayo na huu mguu ambao ninauvuta pamoja na yote haya.
Pole.
Lakini Mungu ni mwema, bado niko hapa, bado tuko pamoja.
Amina. Amina. Amina.
Sasa hii gari tunaichukua
Amina.
tukaitengeneze, tubadilishe hii milango, tutaihifadhi mahali.
Amina. Amina. Amina.
Gari ilikuwa mpya hii na haijaharibika sana kama mnavyoona. Nahitaji kutengenezwa ifanye kazi. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama mnavyofahamu. Kwa hiyo tutaenda kuifanyiwe matengenezo, irudi kazini. Siku ikifika wakati haiwezi tena kufanya kazi, tutarudishia hii milango, Alafu tutafanya utaratibu iwekwe kwenye makumbusho ili watakaokuja baada yetu waje wajue kwamba hii nchi kuna kipindi ilipitia kwenye vitu vibaya kama hivi. Kwa hiyo ndicho tutakachofanya. Nafikiri kwa vile Watanzania na watu wengine, watu wema wengine sehemu mbalimbali duniani walisaidia katika kunitibu, nafikiri sitafanya vibaya nikiwaomba vile vile wanisaidie kutengeneza hii gari ili irudi barabarani ifanye kazi inayohitajika kufanyika, na baadaye tawaomba vile vile msaada itakapofika wakati pelekwe kwenye makumbusho ikawe somo kwa watoto wetu na watoto wao watakaokuja baada ya sisi. Kwa ya kwangu ni hayo. Kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, kwa kunishika mkono miaka yote hii. Niwashukuru polisi, jeshi la polisi kwa kulitunza hili gari. Nchi hii vielelezo vya uhalifu huwa vinaharibiwa sana, lakini hii gari mmekaa nayo muda wote huu, nafasi yenyewe ndogo kwa ajili ya vielelezo vyenu vingine. Na washukuruni kwa kuitunza, na mimi niwatakieni na nyie vile vile kazi njema na Mungu awabariki. Basi nawashukuru ndugu zangu. Sasa kama itapandishwaje mimi sijui, lakini tuipeleke ikaoshwe, tutafutie matairi, tuifanyie utaratibu wa matengenezo. Hii gari kama mnavyoona haina plate number. Plate number haijulikani ziko wapi. Lakini nimepata taarifa kwamba kuna gari nyeupe Land Cruiser hardtop nyeupe ambayo inatumia namba za gari yangu, namba T 216 DHH, zinatumiwa na gari aina ya Land Cruiser hardtop nyeupe, na tumeangalia kwenye system inadaiwa parking, inadaiwa ushuru wa parking mahali fulani hapa mjini kwa shilingi 10,800. Kwa hiyo kuna mtu huko mitaani anatumia namba za gari yangu. Naomba kama mtu huyo atapata ujumbe huu afanye utaratibu hizo number plate zirudi. T 216 DHH zinatumika na Land Cruiser hardtop nyeupe. Nitaka niongeze hili.